Poa poa, namshukuru Mungu.
Mzima.
Tuko pamoja.
Ulikuwa na hisia gani ambapo pale kijana wenu Shekhani alipotumbuiza goli hapo uwanja wa KMC?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Paswa atakuliuliza swali lako muda mrefu, nimefurahi sana. Sijafurahi tu kwa sababu ya Shekhan, nimefurahi kwa sababu ya timu imefanya vizuri na amekuwa sehemu ya hii timu ambayo imepata mafanikio haya. Kikubwa zaidi ni AFCON ambayo ni platform kubwa kwetu. Unajua mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara tumekuwa tukikosa sana platform kubwa za kuonesha potential zetu, hasa vijana. Achana na hizi level kubwa za CAF na kadhalika au AFCON, CHAN sio na kadhalika. Nataka wale vijana wadogo ambao wanapaswa kuonesha kitu ambacho wanacho. Mataifa wenzetu kidogo yamekuwa na academies kubwa, yanafanya vizuri, yanakuwa na muunganiko na mataifa makubwa, kwa wachezaji wao wengi huwa wakitoka kwenye academy direct wanakwenda Europe. Lakini sisi Tanzania hatuna hiyo. Kwa unapopata mafanikio, nafasi ya kuonesha potential yako kwenye level kubwa ya mashindano kama AFCON ya vijana, maanake mascout watakuwepo pale, vilabu vikubwa vitakuwepo pale, vitaona wachezaji, vitawachukua, kama ambavyo iliwahi kutokea kipindi kile, kipindi cha kina nani, kina Jobu, akina Kibabage, akina Msheri kama sikosei. At that time ile platform iliwainua vijana wengi ambao leo hiyo wamekuwa msaada mkubwa sana kwa taifa. So I'm happy kwa maana ya platform iliyopatikana.
Unaiona wapi Ngorongoro Heroes katika mashindano ya AFCON 2025 huku akiwa akiingia kifua mbele wao kama mabingwa wa CECAFA?
Kwa maana ya mimi nachokiangalia zaidi ni projection zaidi kuliko project, kwamba target ya Rais Karia na ofisi ya TD ya Bwana Oscar, kwa sababu wao ndo TD, nakuomba mara moja, nakuomba mara moja, samahani lakini kwa heshima yako, kwa sababu ameniuliza swali ambalo ni very technical. Ananiuliza mimi ameniuliza kwamba unaiona wapi timu ya taifa ya vijana katika mashindano ya AFCON yanayokuja? Nikamwambia kuna project na projection. Project ni hii kwanza tufuzu. Projection yetu ni tuende wapi? Kule. Kule tutaenda kufanya nini? Sasa kwa sababu unajua hii mashindano ya vijana mara nyingi huwa yanabadilika kulingana na aina ya wachezaji unakuwa nayo. Sasa hivi kuna ambao labda na miaka 19 watatani miaka 20. Kwa baadhi yao maybe wanaweza wasiwe available. Mimi naamini wewe jibu zuri zaidi unalo kwamba projection yetu lipi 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 TD lipi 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 projection yetu sisi vijana wote ambao tunao hapa wengi naamini bila shaka tutakuwa nao bila shaka. Sasa
Yaani ukifanya qualifications kama hivi, zile upper na lower cutting edge hazibadiliki. Yaani kama tumesema ili shindano wanaocheza wanapaswa kuwa wamezaliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2005. It goes all the way kwenye qualifiers, lakini pia kwenye finals. Kwa hakuna kitu ambacho kitabadilika.
Kitabadilika.
Kwa mchezaji ambaye ameshiriki hapa, ambaye yuko kwenye huo umri, yuko na nafasi ya kucheza AFCON hata kama itafanyika baada ya mwakani, kwa sababu as long as yuko kwenye process ya kuqualify, amekuwa sema na amekidhi vigezo vya kuqualify, meaning anapaswa kucheza shindano.
Nachoshukuru kwa maana ya ulivyowazungumzia ambao tunao, bahati nzuri wengi nimewaona ligi kuu. Kwa maana yake tutakuwa tuna impact kubwa sana kwenye kuwa na wachezaji ambao tayari wana hiyo exposure. Sasa natamani sasa kujua hii project kutokea hapa TD kwenda AFCON, tuna mipango gani mikubwa ambayo Watanzania tusubiri kwa maana ya kuweza kufanya vizuri?
Kwanza ni kutafuta tafsiri ya muda wa katikati ya sasa na nyakati hizo ambazo tutacheza finals, sio jambo ambalo ni kubwa, na tafsiri sahihi maana yake is obvious kwamba tunatakiwa kufanya maandalizi. Tutafanya maandalizi ya namna gani, katika timing zipi? Hayo ndio mambo ambayo nitakuwa kuyatafsiri, lakini kwenye draft ya plan ambayo tuko nayo ni kwamba tunataka pia kutumia FIFA window zote ambazo zipo za hizo senior team. Hawa vijana pia tuwe tunakutana nao kwenye hizo nyakati, tukiwa nao kwa 2 weeks after every second month, maanake itakuwa ni kitu ambacho kinawezekana kuelekea huko ambako tunapaelekea. Lakini muda utakapofika ambao tutakuwa tunafahamu ni nyakati zipi tunaanza kucheza shindano, then lazima tu tuna camp ambayo itakuwa ni intensive, ambayo itakuwa ni ya muda wote kuelekea kwenye mashindano. Mpaka sasa hivi tukishafahamu ni wapi ambao tunachezea shindano, maanake ni rahisi sasa kuanza kuplani hata hizo kempu ambazo tunasema za maandalizi tunapaswa kuzifanya kwenye mazingira gani ambayo yanakuwa na relate na sehemu ambayo tulikuwa tunafanyia shindano.
TD, mimi binafsi yangu nimeona amekuwa yule Sabri bwana mdogo amekuwa mchezaji bora, I think, yeah?
Tunaweza tukamwona Yanga, eh?
He's fantastic player. He deserves to Kwenda kupata sehemu ambayo anaweza akakua kwa ile potential alionayo, kama ambavyo Barcelona walimuona Messi kule kwao wakasema ah, hebu mleteni huku aje akue hapa. Lakini mimi ukiniuliza, mimi nitakwambia mchezaji wangu bora wa mashindano haya TD ni yule Big. Nataka kujua hiyo jeuri ya kumwamini mchezaji mwenye muonekano huu na akaja akatu surprise namna hii imetokana na nini? Yaani hicho kiburi mmekitoa wapi? Sasa mimi mchezaji mwenye umbo lile kwanza tungeshamkataa. Hiyo kiburi mmekitoa wapi TD?
Kwanza sio mchezaji mpya kwa sisi, kwa sababu kwa mfano sisi wengine ambao tumekuwa tunafanya kazi kwa muda mrefu na vijana, kwa hiyo ni kijana ambaye tunamjua toka mdogo na tumekuwa tunakuwa naye mpaka kufikia kwenye level ambayo amefikia. Physically amebadilika, of course anabadilika kwa maana ya kimo, lakini amekuwa akiwa na mwili wake kama jinsi ulivyo. Mtu mwingine ukimwangalia kwa macho kama umfahamu, unaweza ukasema huyu jamaa labda ameshakuwa na uzito mkubwa, kwa hawezi akafanya chochote, lakini yuko hivyo, maumbile ya kwake yako hivyo, lakini of course tunaamini kwamba bado unaweza ukamstream, hawezi kupungua zaidi ya pale, lakini unachokitafuta pengine ni hiyo fitness level ya kwake, kwa sababu moja ya sehemu ya game ambayo ni lazima tuweze kuona tunamsaidia, unaweza kuona hawezi aka cover distance kiasi cha kutosha. Ana ujuzi mkubwa sana na mpira, anaweza kaa kwenye nafasi, lakini tunamtaka zaidi sasa aweze pia kucover distance, and that's why ukiangalia game pia hata wakati ambao tunashambulia ulikuwa kama namba inapungua wakati wa kushambulia. Kwa nini? Kwa sababu we have some players ambao wanaweza wakakuofa kwenye eneo dogo, lakini hawawezi wakacover distance kubwa. Kwa hiyo in a long run, mkiwa na muda wa kutosha wa kufanya maarifa, very obvious ni vitu ambavyo mnaweza mkavitatua. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, we know the boy, tunajua nini ambacho tunapaswa kutarajia kutokea kwa yeye.
Mechi iliyopita alianzia benchi, lakini siku ya leo tukaona amemwanzia kikosi cha kwanza. Kitu gani kiliwashawishi mpaka kusema leo tunaanza naye?
Kwanza tumecheza mashindano kwenye muda mfupi, na kwa hivyo tumekuwa tuna mechi leo, unapumzika kesho na mechi kesho kutwa, sio? Kwa utaratibu kwenye sayansi ya kawaida hata recovery cycle inakuwa haijatimia. Kwa hiyo moja ya consideration kubwa ambayo tunaiangalia ni namna gani tunaweza tukarotate wachezaji ambao tuko nao ili kupata ile freshness, kwa sababu mtu ambaye amecheza juzi dakika 120 leo ukienda kumwanzisha baada ya mapumziko ya siku moja, of course unamwanzisha kwa sababu hakuna namna na sababu ni mechi anatakiwa kucheza, lakini kwenye physiology ya kwake kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunawaumiza, na hata baada ya hizi mechi tutajaribu pia kuongea na vilabu. Hawa vijana wanahitaji kupata muda wa kutosha ili waweze kuwa fresh na kuendelea kucheza. Kwa hiyo sio kwa sababu nyingine aina yoyote, ni kwa sababu tu ya kuona nani ambaye alikuwa fresh. Last match hakucheza hizo dakika 120. Midfield ambaye alikuwepo more or less alipata pengine muda mrefu kuliko muda ambao alikuwa ameupata yeye. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kwamba atakuwa yuko fresh kuanza mechi, of which nafikiri imeenda vizuri.
Una lipi la kuambia ambao wana maumbo kama ya Big lakini wao wanaogopa kujiingiza huku katika michezo, wakiangalia umbo lao wanaona kama
Mpira tunasema ni process, lakini pia ni sayansi. Kwa hiyo sio tu mtu mkubwa anatakiwa kuingia kwenye mpira. You need first to have the potential, sio lazima uwe na potential ambayo unataka kuidevelop ili uweze kuwa mchezaji. Wakati wa kuanza, kwa maana ya watoto wadogo, hauwezi kuchagua, unakuwa na wembamba au na wanene. Yeyote ambaye of course anataka kucheza mpira na anakuwa yuko available, ni kitu ambacho unaweza kukifanya as long as mwenyewe unajua ni wapi ambako unajiona kwa siku za baadaye. Lakini familia, wazazi wa mtoto mwenyewe husika ni lazima waone kwamba kuna uhitaji wa kufanya hivyo, and from there wakimuexpose kwenye mazingira ambayo tunayazungumza, maana yake anaweza kawa developed.
Ni mikakati gani sasa mnawapangia vijana hawa wa Ngorongoro Heroes ili waweze kufika mbali zaidi na ndoto zao? Maana maneno yamekuwa mengi mtandaoni, wanasema kwamba mnawatumia vizuri, wanajituma, lakini mwisho wa siku wengine wanakuambia wanaogopa, wanauza mananasi.
Unajua timu ya taifa sio klabu, wachezaji wote ni mali za klabu, umeelewa? Tukishamaliza kempu kama hivi wanarudi kwenye klabu. The only time ambao sisi tunakuwa nao ni nyakati ambao tutawaita kwenye timu ya taifa. Kwa hivyo kitu ambacho kipo owner.